Hapa tukawa tunajadili jambo moja la akili sana, jambo ambalo tulikuwa tunalijadili siku hilo lilihusisha asili ya kwenu. Tukasema asili ni kitu ambacho mtu anakiishi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaishi nje na asili ya kwao. Ndipo sasa tukaanza kujadili namna asili wengine kwao unakuta wana asili ambayo sio nzuri, jambo ambalo kimsingi wewe unakuwa huna namna, ndio umezaliwa kwenye hiyo familia. Kwa hiyo tukasema wakati mwingine ile asili inaweza ikakuathiri wewe kwenye, manake kuna kitu kiko nyumbani kwenu, alafu kile kitu unakuta tu kwenye familia yenu huwa kinawakwamisha, kuanzia dada zako wanakuja kaka zako, unakuta tu wamekwama. Sasa mbona si kwetu tukioa tunaacha, tukioa tunaacha, inakuja kukusubiri mpaka wewe wa mwisho unaoa na wewe unaacha, unaanza mbona brother aliacha na wewe, au unashangaa kwenu mnaanza kuzalia tu nyumbani. Sasa mbona dada alizalia tu nyumbani? Unakuja kukaa unakuta mwingine tena hivi hivi. Yaani mnafika mahali kuna jambo kwenu likifanyika alafu ni baya, alafu hakuna anayejali. Sasa wewe mzee uje ukae na mimi hapa ili hiyo nafasi uje ukae hapa kwenye kiti cha mchungaji. Wewe si ndio mzee wa kanisa hapa? Hapa yeye yule haji. Kaeni hapo, kaeni hapo. Kwa hiyo kuna kitu unaona kiko kwenye familia za watu, unakuja kugundua bwana, yaani wao kama ni maisha fulani hivi kwao. Yaani unaona kakako amezalia nje na wewe unaanza kupiga plani za kuzalia nje. Sasa mbona mtoto mwenyewe na mtoto mmoja wa Kichaga huko, mbona didi hakumaindi? Unakaa kidogo unashangaa tu na wewe umeingia kwenye mifumo. Sasa ile mifumo mnajikuta kwenu, yani ni kama tabia lakini ni mbaya. Tukasema hilo jambo linaweza wewe likakuharibu. Yani manake kuna asili zile ambazo ni mbaya. Tukasema zile asili mbaya lazima wewe uipambane nayo, usifanye tu kwamba kwetu sisi tunaoa tunaacha, tunaoa tunaacha. Je, wewe unaona sasa ni sawa? Na nielewa vizuri. Tukasema wengine kwao wana asili, unakuta hadi kwenu ni wakali. Kwa na wewe ukiwa mkali unahisi labda kama ni sifa fulani ya ukoo wenu. Baadaye kutokana na ukali wako ukishakuwa katsi sana, ukioa utakuwa unaacha. Si wewe katili, ukatili wenu ule utakuja kuoa na wewe utakuwa unafukuza.